Karibu sana na tumerejea katika Shajara. Hii ni Morning Trumpet, mimi ni David Wakarungi, mwenzangu ni Hilda, na katika Shajara tayari tupo tunaangalia siku ya kimataifa ya kupinga udhalilishaji, na udhalilishaji umekuwa ukifanyika katika namna tofauti na katika maeneo tofauti. Hivi karibuni ukitajwa kuzingira zaidi katika maeneo ya kimitandao, kwa sababu huko watu wengi wanatumia majina ambayo pengine sio ya kwao, ama kwa sababu wana uwezo tu wa kuwa na bando linalowawezesha kupata taarifa nyingi zaidi au kufikia watu wengi zaidi. Basi kwa kujua au kutokujua, wamekuwa wakihusika katika kufanya udhalilishaji. Na katika kuangalia hayo, kuangalia hii siku, tayari tupo na wageni wetu studio. Karibuni sana.
Karibuni sana.
Asante.
Na hapa studio tunaye hapa Rahma Mwita ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Open Youth Opportunities, taasisi ambayo inajihusisha na kuwawezesha vijana na kuwapa elimu zaidi kuhusiana na masuala ya mitandaoni, lakini yeye pia atatupa kile ambacho aliwahi kupitia katika udhalilishaji huko mitandaoni. Pamoja naye tuko na Jarufu Salum ambaye ni afisa miradi kutoka Oyo Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Na mtaalam pia wa masuala ya sheria za mitandaoni. Na kwa njia ya mtandao tunaungana na Warda Wahabi ambaye ni mwanasaikolojia ama mtaalamu wa saikolojia. Habari za hapo ulipo Warda, na karibu sana.
Salama na asante.
Shukran sana, tunashukuru kwa kuungana nasi. Na pengine tuanze kwako. Kwa muktadha mzima wa udhalilishaji, ni kwa kiasi gani una utafsiri hasa tukizungumzia kwa kiasi kikubwa umekuwa ukiathiri saikolojia za watu mbalimbali?
Udhalilishaji kwa ufupi ni namna ya kumfanya mtu ajisikie chini ya anavyotakiwa kujisikia. Ni kumfanya mtu asijisikie katika kile kiwango cha juu. Kwa hiyo udhalilishaji kama unavyosema unafanyika katika namna na nyanja tofauti tofauti, na mojawapo ikiwemo ndo kama hivyo ya mtandao. So udhalilishaji wa kimtandao unakuwepo tu sio kwa watu hawa wasanii mnaowaona, mpaka kwa watu wengine, hususan wanafunzi wa vyuo na shule mbalimbali. Kwa madhara yake ya kisaikolojia huwaga ni makubwa, na impact zake na tafiti zinazoonyesha zinaonyesha kwamba madhara yanafanyika kwa kiasi kikubwa.
Kwa kiasi kikubwa kwa sasa tumekuwa tukiona udhalilishaji unafanyika mitandaoni. Unadhani kwa nini hili linajitokeza?
So kuna sababu tofauti tofauti. Moja ya tunaoita wa bullies au wanaodhalilisha watu mitandaoni ni kwamba sababu mojawapo ni huwaga hawana kazi ya maana, kwa sababu mtu akiwa na shughuli ya kufanya unakuta ni nadra sana kuanza kumwattack mtu mwingine. Na sababu nyingine ni kwamba ana reflect ama anajaribu kuangalia madhaifu yake na kumtupia mtu mwingine. Kwamba utaangalia hata wasanii wanaodhalilishwa mtandaoni, mtu anaweza akamwambia labda hufai nini, kwa sababu yeye anajiona hajafikia level fulani, ama yeye anajiona hajapata ile taswira ambayo inahitajika kupitia kwake yeye, na kwa nini fulani haipate hivyo. Kwa madhara yake tunasema zile hasira ama rage anazitafsiri kwa mtu mwingine. Na watu wengine ni hulka yao, mtu ni anapenda kukuona unadhalilika, ama mtu anapenda kukuona una huzuni kwa kiasi fulani, na yeye ndio inamfanya ajisikie vizuri.
Asante sana. Kumbe tunaweza kuona kumbe ni wivu tu kama wengine wanavyokuwa wanafanya utani, wanasema kumbe linahusiana na masuala kama. Lakini turejee sasa hapa studioni. Kando na kuwa balozi sasa wa kuhakikisha unaelimisha wengine na nini, lakini wewe hii hali umewahi kuipitia katika mtandao.
Yes.
Ilikuwaje labda kwa muktasari tu?
Okay, kwenye mitandao tunapoingia wengi tunakuwa na expectation ama matarajio ya kwamba kila mtu atanipenda, kila mtu atanikubali, wakati hata kwenye maisha yetu halisi ukitoa kwenye mitandao kuna ambao wanakupenda na kuna ambao hawakupendi. Mimi nilipitia ukatili kwenye mtandao wa Twitter. Kwa ambaye ananifahamu anajua niko very active sana kwenye masuala mazima ya Twitter. Kuna incidents mbili, lakini moja ndio huwa napenda kuelezea. Nilikuwa nimepost tu picha yangu vizuri nikaandika hizi chips ni 7,000, mtoto kike unaweza ukajitoa out, sio lazima utolewe out. Sasa zilikuja comments nyingi sana to the extent sasa saa nyingine unaweza kukuta watu wengine ndio wanakutetea, kwa sababu mimi nimepost for the purpose ama madhumuni makubwa ilikuwa ni kuinspire mtoto wa kike kwamba you can take yourself out, sio lazima utolewe na boyfriend, sio lazima utolewe na mtu mwingine yote, as long as una kipato you can go somewhere nice and you can go and enjoy yourself. Sio, unaelewa? Kwa sababu kumekuwa kuna ile mentality ya kwamba Hela yangu ni ya kwangu, mimi nataka nitumie za wengine kwa watoto wa kike. Anaona it's good nikispend hela ya mtu mwingine, but hakuna kitu kizuri kama kufanyia kazi jasho lako, na ndio hiyo ilikuwa maana ya tweet yangu. Lakini walikuja watu mpaka nikashangaa, naingia Clubhouse, kuna mtandao mwingine nakuta tena watu wananisema kule. So it was haikuwa mara ya kwanza, lakini it was shocking, like hichi kitu mbona mimi kwangu ilikuwa ni cha kawaida, lakini kuna watu ambao wamekichukulia very negative. Lakini after that ndio nikaja kugundua kwamba sometimes kuna watu wana hofu wao wenyewe ndani yao hawajipendi. Kwa hiyo mtu hawezi kuona mazuri kwa mtu mwingine kama yeye mwenyewe hajipendi. Kwa hiyo mtu unapoanza kutumia mitandao lazima ujue how you can control wewe hisia zako. Kwenye mitandao ya kijamii kuna mechanism nyingi sana za kuripoti unapotokea, yani inapotokea umepitia ukatili wa kijinsia. Kuna namna unaweza kumripoti mtu, kuna namna ambavyo unaweza kumblock mtu, kuna namna ambavyo unaweza kuwaandikia hata email watu kwenye mtandao na wakamfungia ule mtu akaunti yake. Na wanaelezea kabisa pale kama kuna abuse, kuna harassment yoyote ambayo imetokea. Kwa hiyo hata hawa watu ambao wametengeneza mitandao ya kijamii wameweka mechanism kwa sababu wamejua kuna watu ambao definitely watafanya ambacho wanaamua kufanya. Mtu anajiona labda mimi natumia jina fulani labda sijulikani, kwa hiyo anaichukua ile nafasi kumtukana mtu mwingine, hajui kitu ambacho anamfanyia mtu mwingine kinamletea madhara gani. Sasa hivi sisi tulianzisha mradi kupitia taasisi yetu.
Na kabla ya huo mradi kwenye hicho kisa ilikuathiri kwa kiwango gani na ulifanyaje sasa ili kupambana na hiyo hali?
Okay. Mimi binafsi namna ambavyo nilipambana nayo ni kwamba kulikuwa kuna watu ambao walikuwa positive na wale ambao nilihakikisha kwamba na focus na wale zaidi. Kwa hiyo kuna mwingine alikuwa anakuja DM ananiambia ulichokipost ni kweli ni sahihi. Kwa hiyo sikupata hata muda wa kujitetea mimi kama mimi. Kuna watu walikuwa wananitetea. Kwa hiyo sikufocus sana na yale mabaya, nilifocus na wale wazuri ambao wanakuja. Na nikasema okay, kama ambacho nilichokifanya ilikuwa ni kwa nia safi, basi nashukuru kuna ambao wameelewa katika mlengo huo. Katika situation yoyote kwenye mtandao, ukipost kitu alafu ukafocus kwa wale ambao wanakuambia mabaya, utatoka kwenye focus yako. Lakini ukifocus kwenye wale ambao wanakuambia mazuri, unapata moyo wa kuendelea kufanya ambacho unakifanya. Kwa sababu mimi naamini mitandao ya kijamii ina fursa nyingi sana ndani yake. Na natamani vijana wajue kuitumia vizuri. Mitandao ya kijamii sio kwa ajili tu ya kupost picha ama kupost tweet na kupata likes na kujulikana, hapana. Kuna vitu vingi unaweza kujifunza ndani yake, kuna fursa nyingi unaweza kuzipata, iwe za kikazi, iwe za kiajira, iwe za kimasomo.
Jarufu, tusikie pia kutoka kwako kile ambacho kinatokea mtu akidhalilishwa katika mitandao, ni hatua gani ambazo anapaswa kuchukua?
Aha, kama alivyosema dada Rahma hapa, mbali na kwamba kuna mechanism za kuripoti kwenye mitandao, lakini pia hata nchi yetu ina sheria. Sheria ya makosa ya kimtandao mwaka 2015 imeainisha aina nyingi ya makosa na namna gani mtu anatakiwa afanye baada ya kuwa amedhalilishwa. Yeah.
Na pengine utupitishe kwa muktasari kile ambacho anaweza akafanya.
Aha, moja kati ya vitu ambavyo anaweza akafanya ni kuripoti. Tuna vyombo kama TCRA, lakini pia tuna mamlaka za kisheria, tuna police force, lakini ndani ya police force kuna dawati la jinsia. Huko kote ni kwa ajili ya kusikiliza malalamiko ya namna ambavyo watu wanafanyiwa udhalilishaji hasa hasa katika njia ya mtandao. Yeah.
Naam.
Ndio, na turudi kwako kwenye mradi sasa, utuelezee na hapo mnafanya nini?
Okay, kwenye mradi wa Tokomeza Ukatili wa Kijinsia kwa Wanawake na Watoto, tumeanza mwaka jana na ulikuwa unalenga hasa kuwaelimisha watu matumizi sahihi ya mtandao, kwa sababu tunajua kuna mtu mwingine bado watu hawajapata uelewa wa mitandao ni nini hasa. Kwa hiyo mtu ndio maana kama ambavyo nimesema awali, mtu anajua labda ni kwenye kupost picha tu. Hapana, kwenye mitandao kuna zaidi ya hilo. Kwa hiyo sisi tulishuka kwenye ngazi ya shule kwa vijana form 5 na form 6. Wazazi wanakuwa wanaamini watoto wao hawatumii simu, lakini hata chini ya form 4 watu wanatumia simu. Sema sometimes inakuwa ni kisirisiri. Kwa hiyo sisi tulianza na ngazi ya form 5 na form 6, tukawapa elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Lakini vile vile tumefanya vyuoni, tumezungumza na wanafunzi wa vyuo kuhusiana na changamoto sasa za kwenye mitandao ya kijamii, na wamefunguka vitu vingi sana ambavyo tutaviandika kama recommendations za wasichana, nini kifanyike kwenye kutokomeza ukatili wa kijinsia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ni kitu ambacho kinawaathiri sana. Lakini hatukuishia hapo, tumefika kwenye out of school girls, wasichana ambao hawapo katika mifumo rasmi ya kielimu, kwa Vingunguti na Kigogo, nao tukazungumza nao, na kila mtu anakuambia oh, unaweza ukaingia Facebook ukaikuta picha yako. Lakini ukiangalia kwenye ripoti ambazo zinatolewa sasa hivi ni wapi hasa wanawake wanapitia ukatili, utaona kwamba ni kwenye Instagram.
Na Instagram ni picha na video. Unaweza ukapita ukapost picha yako nzuri afu mtu akaja akakutukana, hakujui wala humjui. Na anaona yuko sahihi. Kwa hiyo pale unamuelewesha mtu kwamba imetokea umepost picha yako, hutaki comments mbaya kwa sababu zinakufanya ujisikie vibaya. Block comment. Imetokea mtu amekudhalilisha, mreport na akaunti yake anaweza kafungiwa. Umeona amefika mbali zaidi, labda amechukua picha zako anazitumia, kwa sababu kuna hiyo situation, mtu anachukua picha zako, anachukua jina lako analitumia na anatumia kinyume na wewe ambavyo unataka. Kwa hiyo unaweza kwenda mbali sasa, ndio kama ambavyo alikuwa anasema Jarufu, unaweza kwenda kumshtaki TCRA.
Naam. Naam.
Jarufu, tunawezaje kutofautisha mtu nimeposti kitu changu kueleza maoni yake na udhalilishaji?
Yes.
Hapo mstari tunawezaje kusema? Mtu asije akaenda kujitetea, mimi nilikuwa naeleza mtizamo wangu, amesema hivi na mimi nilikuwa natoa tu maelezo yangu. Yaani unawekaje hapo?
Na kikubwa ni kukosa nadhani uweledi katika matumizi ya mtandao wa kijamii, kwa sababu mtu anapoweka content yake, mimi kama audience natakiwa niiangalie kwanza.
Ndio. Ndio.
Je, inanihusu au inahusu kile ambacho ninachofikiria? Kama hakinihusu, si lazima ni comment ili kuingia kwenye mgogoro au matatizo. Unaweza ukaangalia na ukaacha kama ilivyo, kwa sababu mara nyingi watu wanaingia kwenye matatizo hayo kwa kujifanya kwamba wanaelewa sana, kumbe hawaelewi kile ambacho anafanya nini anakifanya. Baadaye sasa madhara yanapotokea ndo anakuja kusema ningejua ningefanya hivi, au sikuwa namaanisha hivyo, nilikuwa namaanisha hivi. Lakini kumbe kabla ya kuposti chochote au kabla ya kucomment chochote, tafakari kwanza. Ukishindwa hata uliza mtu kwamba katika hili nifanye kitu gani. Yeah.
Lakini kwa kuongezea hapo hapo, kuna tofauti ya freedom of expression na kuwa disrespectful. Si unaelewa? Huwezi ukasema unatumia uhuru wako kwa kumtukana mtu. Kama tunabishana, tubishane kwa hoja, sio matusi. Kwa sababu kumekuwa kuna hii tabia kwamba hata namna ambavyo kuna watu walifanya, kuna miongoni mwa organizations ambazo walifanya vile vile tafiti kwa wanasiasa wanawake na wanaume, na wakaona namna gani wanasiasa wa kiume wakikosea wanavyokosolewa na namna gani wanasiasa wa kike wanavyokuwa wakikosea wanakosolewa. Na ndio maana wakaja kuona ni kwa namna gani viongozi wetu wa kike wengi hawapendi kutumia mitandao, kwa sababu mtu atakukosoa lakini hakukosoi wewe kama wewe, anaenda personal, wewe ni hivi, wewe ni hivi, na matusi na udhalilishaji unaingia ndani yake. Lakini huyu mwanaume atatukanwa, hawataenda personal kwenye ujinsia wake. Kwa hiyo kuna namna ambavyo vile vile jamii kuna vitu ambavyo wanatakiwa wasivichukulie kama ni vya kawaida. Kwa sababu kila siku tunaamka tunaona huyu katukana, huyu kadhalilishwa, tunaona ni kawaida, lakini sio kawaida. Kwa hiyo tutoke kwenye kuona, yani kila mmoja wetu ana cha kufanya kwenye hili. Na ndio kitu ambacho tunazungumza kwenye kampeni yetu kwamba kwenye kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu ana kitu cha kufanya.
Elimu zaidi.
Wewe binafsi ona jema kwa mwingine. Na wewe yani itakupunguza ile kila siku unaamka asubuhi unaona baya tu, unaona baya, huyu hajapendeza, huyu anza kuona vizuri kwako, utaona vizuri kwa mwenzio.
Naam, Rahma, turejee kwake Warda. Athari zinakuwa kubwa kwa yule ambaye kwa namna moja ama nyingine inawezekana elimu hii ya masuala ya mitandao hana. Nini ambacho anaweza kufanya ili asipate athari hizo?
Athari ya kwanza kabisa ni kuanza kutoa elimu kwamba zile negative ama zile matusi ama nani attack anazozipata mtandaoni zinakuwa sio kwa sababu ana makosa ama sio kwa sababu ana changamoto yoyote, kwamba shida ipo kwa yule aliyotoa hizo comments na kwa yule ambaye tayari ameathirika. Kwa mfano kama na kampuni yetu ama taasisi yetu, tunachokifanya ni tunaanzishaga ile group therapy kwamba tunaunganisha wale victims ama waathirika wa changamoto similar na yako na uone jinsi gani wametoka point moja na kwenda point nyingine. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunapofanya ule muunganiko, tunakuonesha kwamba hauko peke yako na changamoto hii inaweza ikavukwa, kwamba shida hii inaweza ikatatuliwa, na changamoto kama hii unaweza ukafanya moja mbili tatu na ukarudi kwenye hali yako ya kawaida. Lakini sana sana kwa nini tu focus, yani hatutaki kufocus sana sana kwa walioathirika kwa sababu tayari tuna solve tatizo alilokuwa nalo na impact wake ni kubwa. Kwa nini tusianze huku mwanzo kwa yule mtu ambaye anatoa comments kama hizo? Kwa hiyo kama alivyosema hapo Rahma kwamba initiative ya kwanza ni kuanza kutoa elimu kwenye mitandao kwamba ingelikuwa wewe uko kwenye nafasi ya huyu, hii comment unaoongea ama hii picha unaozungumzia unahisi wewe ingekuimpact kiasi gani? Elimu pia ni muhimu. Yawezekana huyo mtu anaongea tu anahisi kwamba ni anaifurahisha jamii, lakini akiwekwa kwenye viatu vya yule ambaye anamzungumzia vibaya, pengine anaweza akaona kwa taswira nyingine. Kwa hiyo si tu kumsaidia yule aliyoathirika, Ni lazima tumsaidie yule ambaye anafanya hayo maafa ama anayeathiri jamii kwa namna moja ama nyingine, na tutoe elimu namna ya kutumia mitandao vizuri kama ilivyozungumzwa hapo. Mitandao inaweza tu kutumika sio kuposti tu peke yake, ni kuelimisha jamii, kufanya biashara, kwa sababu sasa hivi vijana wengi wanatumia mitandao kwa namna nzuri na kujipatia kipato. Why not you unaofanya hayo matatizo kwa watu wengine?
Wakati mwingine elimu ipo, watu wako aina tofauti, wengine wanafanya makusudi. Nini unaweza unadhani inaweza ikawa ndio sasa tuseme suluhisho la kuondokana na masuala haya ya udhalilishaji mitandaoni?
Mashirika ambayo yanadeal na vitu kama hivyo moja kwa moja inatakiwa pia kuongeza na kuingilia kati. Kama kwenye mitandao mingine wameweza kublock access ya mambo mbalimbali, hata kwenye mitandao ya hivi ya kijamii pia I think inaweza ikafanyika hivyo. Policies zibadilishwe kwa namna matumizi yalivyo. Kwa mfano kwa wenzetu wameenda hatua mbele zaidi kwamba comment yoyote kabla hata yule anayeisoma ikihusisha matusi ama ikihusisha udhalilishaji ama ikienda kinyume na sheria na taratibu za nchi inafutwa automatically. So I think taasisi zetu ambazo zina deal na masuala ya mitandao zimeanza hatua hizo, lakini zifanye further, yani ziangalie na zirekebishe zaidi. Na pia ikionekana kwamba mtu amefanya namna hivyo kwa mara zaidi labda ya mbili au tatu, anafungiwa, na kwamba akiwa na access ya namna moja ama nyingine ikiwa related na hivyo, anakuwa hapewi ruhusa tena ya kujiunga na mitandao ya namna hivyo. Kama wenzetu wameweza kufanikisha hivyo, I believe Tanzania pia tunaweza kufanya hivyo.
Rahma hapa amegusia na tafiti zinaonyesha kwa wanawake ndio kwa kiasi kikubwa wanapitia udhalilishaji huu wa mitandaoni ukilinganisha na wanaume. Na jamii zetu kwa kiasi kikubwa inaonekana kumdidimiza mwanamke kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini?
Na hizi ni mila na utamaduni, kwa sababu sasa hivi initiative nyingi zimetoka za kumkomboa mwanamke. So watu wanaona kwamba tukimwataki hivi hivi live inakuwa sio vizuri, kwa hiyo wacha tukamfuate sehemu nyingine ambayo confidence yake iko zaidi. Kwa hiyo wanaona njia moja ya kumwataka, alafu na yule ataka ama yule mtu ambaye anaathiri wenzie anaona kwamba haonekani. Kwa wanaona ni njia nzuri ya mimi kufanya hivi ni mtandaoni. Na mwanamke tunasema ni kisaikolojia ni sensitive being, yani kwamba ni mwepesi kuathirika kisaikolojia kwa sababu ana hisia zaidi kuliko mwanaume. Kwa hiyo tusi ambalo linawezekana mwanaume lisimwathiri moja kwa moja, kwa mwanamke linaenda kumwathiri 100%. Kwa hiyo madhara yake tunakuta kwa mwanamke ni makubwa. Kwa hata kwenye uchunguzi mbalimbali zilizofanywa na watafiti unakuja kuangalia asilimia nyingi ya watu walioathirika mitandaoni ni wanaojiua ama wanaoathirika na magonjwa kama ya sonona na mengine ya afya ya akili ni wanawake, kwa sababu wao ndo wanakuwa namba moja ama kipaumbele cha ama yani wako kwenye front line ya kuathirika kuliko mwanaume.
Asante sana kwa ufafanuzi huu ambao umetupa, na tunatafuta pia suluhisho ili kupunguza hivi.
Na ndio turejee kwako Rahma Mwita, kwa sababu tunaona nyie walau mnapata fursa ya kufika huko na kuzungumza na makundi ya wasichana wadogo, na wao hivi tunafahamu kabisa, pengine wazazi kama ulivyosema wanaweza kawa wafahamu kwamba wanamiliki simu, lakini kiuhalisia wengi wanamiliki simu hata kwa uficho, na wana akaunti, wanafanyeje, wanashare picha zao, wanafanyeje.
No. Yeah.
Unadhani wao kwa umri wao tunapaswa kuwaelekeza nini? Kwa sababu ikitokea wamefanyiwa udhalilishaji na ni wadogo, pengine madhara yanakuwa ni makubwa mno. So tunaona kwa watu wazima nao wanafanyiwa, wana react hivyo. Tunaweza kufanya nini kwa wao ambao wanatumia?
Okay, kwa wazazi nao tunajaribu kutoa elimu kwamba mzazi, hata kama unahisi binti yako ama kijana wako bado hajaanza kumiliki simu, lakini mfundishe. Sijui unaelewa, hakuna kitu kizuri kama kutoka kwa mzazi.
Ndio.
Mtoto anatakiwa rafiki yake wa kwanza awe mzazi wake.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo hivyo anavyokuwa anakuomba simu yako achezee, huwezi kujua anatizama nini humu. Na ndio maana hata kwenye hizi simu kuna namna ya kucontrol kijana ama mvulana balehe ama binti chini ya umri wa miaka 18 atizame content za namna gani. Kwa hiyo na vile vile wazazi wajue kutumia hizi gadgets na wazifuatilie, kwamba ukiona we ni mzazi na simu yako unarudi nyumbani, mtoto anakuomba simu labda achezee game, eka control kwamba kuna vitu ambavyo kwenye simu yako mtoto wako asiweze kuaccess, iwe unaweza kumwangalia iwe hauwezi kumwangalia, kwa sababu hauwezi kumwachia mtoto wako simu afu ukawa unachungulia saa zote anafanya nini. Lazima utakuwa unaendelea na mambo yako. Kwa hiyo weka control, lakini zungumza naye kwamba Kuna kitu kinaitwa Instagram, kuna kitu kinaitwa hiki, kuna kitu kinaitwa hiki. Hapa ukiingia tizama hiki na hiki na hiki, hapa kuna hiki na hiki na hiki. Kwa sababu unaweza ukamwachia ukahisi mtoto wako hana, alafu binti labda chini ya umri wa miaka 18 kaingia kafungua akaunti ya Facebook, kakutana na mwanaume, kamtongoza, kamshawishi, piga picha zako nitumie. Kwa hiyo unakuja kuona kaathirika, lakini kaathirika vipi? Na zikishatumia zile picha maana yake atazitumia kinyume na ambavyo wamekubaliana. Sijui unaelewa. Lakini ungekaa naye chini ukamuelekeza kwamba kuna hiki na hiki, ukiingia kwenye huu mtandao kuna possibility ya 1 2 3 4. Kwa sababu humu humu ndani ya mtandao kuna wazuri na kuna wabaya, na kuna watu wanafanya kwa nia tofauti tofauti. Kwa hiyo kaa na binti yako, kaa na kijana wako, kwa sababu wahanga wa ukatili sio tu wanawake, hata wanaume, hata watoto wa kiume. Kwa hiyo tunaongelea pande zote mbili, lakini je, asilimia kubwa wanaoathirika ni kina nani? Ni wasichana, ni mabinti. Kwa hiyo kaa naye, zungumza naye, alafu mpe elimu, muelimishe. Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa kidigitali, teknolojia inakuwa. Kwa hiyo kama inakuwa, huwezi kuishi kama vile uko kwenye kisiwa. Lazima utatumia hivi vitu, na lazima mtoto wako atatoka shule tena kutana na mwenzie labda ndo ana simu kaachiwa kwao. Je, wanatumia vipi? Kwa hiyo anza kuzungumza na kijana wako, anza kuzungumza na binti yako.
Ndio, Jaruf, tueleze, kwa sababu kutokujua sheria sio samahani pale unapokuwa umekosea.
Yes.
Mtu ambaye anafanya udhalilishaji anapaswa kuelewa ni hatari gani ambayo iko mbele yake na mkabili, ama anajua au hajui.
Ya, kama tulivyoangalia hapo awali, sheria ipo, na kama ulivyosema kutokujua sheria hiyo haikupi excuse ya kutenda kosa. Hatari ipo, na yeyote yule ambaye anafanya haya mambo atambue ya kwamba mkono wa sheria unapokutana naye hapatakuwa na nini, hapatakuwa na msamaha au hapatakuwa na excuse. Kwa mfano juzi hapa tumeona hata Mheshimiwa Nape, waziri wetu, amezungumza juu ya masuala namna gani TCRA sasa wana finalize hatua kadhaa ili kufikia lengo la kuweza kutokomeza kabisa huu udhalilishaji kwa njia nini ya mtandao. Sasa kama serikali ipo macho, sisi kama wadau na wananchi hatuna excuse katika hilo. Aidha unajua au hujui. Kikubwa ni kuendelea tu kujielimisha, na pili ni kuangalia tu mambo yanavyokwenda. Kama kitu unaona kabisa hiki hakikuhusu au hiki kinanikereketa, jaribu kukaa nacho ndani, usije ukakitoa nje na baadaye kikakuletea nini matatizo.
Warda, wakati tunamalizia pia, una nini cha kushauri hasa kwa jamii katika matumizi ya mitandao na masuala mazima ya udhalilishaji?
Kwanza naomba tutoe uangalizi kabla hujafanya kitu, jifanyie tathmini kwamba ingelikuwa wewe unaambiwa kile unajisikiaje, na kama furaha inatoka kwa vile, ingekuwa wewe ni mwathirika ama ni kama ni binti yako anafanyiwa hayo unayoyafanya, ungejisikiaje? Kwa mambo mbalimbali tunatakiwa tuyatafakari kabla ya kufanya ama kabla ya kunena, ili tujue madhara hayo yatamuathiri mtu kwa kiasi gani, the impact hiyo itamuathiri mtu kwa kiasi gani. Kwa hiyo issue nyingine kwamba platform zipo kwa wale waathirika, wasijione kwamba wahanga wako peke yao, especially wanafunzi wa labda walioathirika maeneo ya chuo, kwamba huduma za kisaikolojia zipo kama wanahitaji sehemu husika, na wataunganishwa na watu walioathirika na waone jinsi gani wamesaidika na sasa hivi wameimarika. Na kama mataasisi ya wengine kama hapo wenzetu ya Rahma pia anaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa taasisi hizi husika, nimewasikiliza wenzangu wanasema kwamba kuna ile age ambayo inatakiwa hiyo elimu na nahisi pia umri wa matumizi uongezeke, kama wenzetu wanavyofanyia labda miaka 21 ndio una access ya kila kitu, hali kadhalika ije huku, kwa sababu tunaposema miaka 18 tusifikirie kwamba mtu ni amekuwa bado. Hata sisi saikolojia, mtu wa miaka 18 ni adolescent, yani ni mtoto bado. Kwa hiyo tuseme kwamba tumpe ile freedom yote alafu matumizi mabaya hayaone, hata tukimpa ile elimu inakuwa bado haisaidii. Kwa hata kwenye matumizi ya simu tuweke control limit kwamba badala ya kuwa miaka 18 tuweke 21, kwamba sasa hivi ni unajitambua. Hata kama ukikamatwa ukienda kwenye vyombo husika vya polisi ama vyombo husika vya usalama, ni unajua kabisa nilivyofanya 1 2 3 natakiwa niwe accountable na mistakes zangu.
Asante sana Warda, tunakushukuru sana kwa kuungana nasi na tunakutakia majukumu mema, na asante pia kwa haya ambayo umetueleza.
Nashukuru.
Shukran sana. Niwashukuru pia Rahma na Jarufu, muda umetutupa mkono, lakini asanteni sana kwa kuwa nasi na majukumu mema kwenu pia.
Asante pia.
Naam, tunahitimisha hivi kwa sasa katika Shajara.